Huu ndugu jamaa, marafiki, watu wa mpira, mashabiki, wanachama, tuko mbele yenu leo hii kama walivyotangulia wenzangu kusema, kikubwa ni kutoa hamasa kwa ajili ya Simba yetu, Simba Queens. Simba Queens wamefanya makubwa kwa msimu huu, nafikiri wamerudi kivingine. Hakuna asiyejua msimu uliopita tulikosa kombe, tena tulikosa kwa uzembe, lakini hata tulio hapa kile kijiti chetu hawakukitumia vizuri katika mashindano ya kimataifa. Tukapata kocha mwingine Pep Guardiola mnene Juma Mgunda, kaja kainoa timu kwa wakati fulani ule, tukaona timu yetu kama imerecover na kurejea katika hali yake. Lakini mwisho wa siku tamati yetu hapa ni kwenda kucheza mechi ya mwisho, mechi moja kabla ya zilizosalia kuchukua ubingwa wetu. Nafikiri tumebakiza pointi moja tu ili tuweze kuchukua ubingwa. Na tunawapaje support wale wachezaji wetu. Na ile Simba Queens sio Simba ya wanawake tu, tuko hapa kuhamasisha watu wote. Nafikiri wengi wamezungumza, lakini kwenye ile hamasa wengi watauliza kwa nini wasiende wanawake? Mbona sisi mechi za wanaume tunaenda? Simba Queens ni ya kwetu na Simba Senior pia ni ya kwetu. Kwa hiyo kikubwa ni kuwaambia wanachama na mashabiki wa Simba waliopo Dar es Salaam na mikoa mingine yote. Chachu yetu kubwa sasa hivi na akili zetu zimehamia katika timu ya wanawake. Ni kwa nini? Kwa sababu tu hawajamaliza bado ligi yao. Sio kwamba tu kwa sababu wanachukua ubingwa. Sisi zote tuna support, lakini kwa sababu wao bado wana mechi kadhaa zimebaki mkononi. Tunawafikiaje? Wamebakiza mechi moja ya away na hiyo mechi inahitaji pointi moja ili tuweze kuchukua ubingwa. Kwa hiyo nafikiri hamasa yetu kama mwanachama na shabiki na mchezaji wa 12 ndani ya uwanja ni kujitoa na kwenda jijini Mwanza kuwasupport wachezaji wetu. Wenzangu wametangulia kusema nauli ni 40,000 na nafikiri tunaondoka na basi kubwa. Sio Costa, ni basi kubwa. Kwa watu wasinini kwamba litajaa haraka, lile basi ni kubwa. Na ni basi kubwa zuri, hatuambii ni la aina gani. Huenda ni la timu, huenda ni la nini. Hiyo ni surprise kwa sababu vingine viwe surprise. Tujitoe tukawape support, na kuna namba hapa zimetolewa kwa ajili ya kutuma hizo pesa. Namba ni ya kiongozi wetu wa mkoa mweka hazina ni 0746 89 10 21. Jina ni Sofia Sadiki. Lakini kabla hujatuma pesa unaweza pia ukawasiliana naye akakupa vitu kadhaa ambavyo, yani maelezo mafupi kuhusiana na safari hii. Safari ni nzuri, ni ya kuvutia, watu wengi tumehamasika na tutakwenda. Kama sisi tunakwenda, kwa nini nyinyi mkose? Tumeiona Simba yetu imefanya makubwa, tumeisupport sana katika uwanja wa Chamazi. Kwa msimu huu hatukuweza kutoka mechi yote kwa sababu tulikuwa tuko busy na mechi zingine za senior team. Lakini tumeona mechi hii tushamaliza ligi kuu ya NBC, tuko free. Kabla hatujaenda likizo makwetu, kwani tusiwape support Simba Queen? Na ndio maana tumeamua kuarrange safari hii ili kuweza kuwapa hamasa wao pia wakafanye vizuri zaidi. Pointi ni moja, lakini huwezi jua mchezo unaweza kuwa mgumu. Wanapataje ile pointi moja? Lazima wawe na watu ambao wa kuwachagiza na kuwapa ile hamasa waweze kuona kwamba tuna watu ambao kuna kitu tunafanya, lakini kuna watu wapo nyuma yetu wanatusindikiza. Kwa hiyo ni waombe wanachama, mashabiki na hata viongozi, sio wanachama tu na hata viongozi wetu wa timu, hata hamasa yao ni kubwa zaidi kwenda katika jiji la Mwanza na kuwapa sapoti wachezaji wetu wa Simba Queens. Na wao wajione ni sehemu ya kikosi cha Simba. Yaani ile jina Simba sione kama ni Simba wanawake, waone kama ni Simba ambayo inaenda kwenda kimataifa, inategemewa. Mzaramo katoka kusema tulifanya mazuri makubwa katika kimataifa, lakini wenzetu walienda, tuliona nafasi waloishia. Kwa hiyo hatuhitaji kuishia nafasi ile. Huu ni mwendelezo kwenda mbele zaidi. Kama furaha tumeukosa upande huu, na hata upande huu tuipate. Kwa hiyo sina shaka watu wa Simba, mashabiki, wanachama ni wasikivu. Simba Queen hakuna asiyejua, upambanaji wake ni mkubwa mno. Tena sasa hivi nafikiri wako chini ya Madam Sophie.
Meneja Sofia Mwangi, mchezaji wa zamani.
Meneja Sofia. Kwa hiyo nafikiri anaipambania ile timu na kurudisha ule umoja, na wenyewe tumeona umoja umerudi wa hali ya juu, wamefanya makubwa mpaka sasa hivi tunaongoza ligi, lakini pia tuna top scorer, hicho mnatakiwa mkikumbuke pia, Aisha Mnuka.
Aisha Mno.
Kwa hiyo tunatakiwa tuwasupport wachezaji wote, wachezaji wamekuja wapya na wale walio join wametengeneza kitu kimekuwa ni kimoja, na yote kubwa zaidi ni kuweza kuisupport, ni kuipambania Simba Queens yao, na sisi kama mashabiki ni kuongezea ile hamasa. Kwa hiyo ni waombe wanachama, mashabiki, watu binafsi mlioko Dar es Salaam, mlioko nje ya Dar es Salaam, kila mtu anaruhusiwa kwenda na kila mtu anaruhusiwa kusupport. Simba Queens sio ya wanawake tu, Simba Queens ni ya watu wote. Tujitoe tukaipe support timu yetu.
Alafu nauli ni bei rahisi sana, yani bei rafiki. Hakuna mtu anaweza kutoa gari hapa Dar na Mwanza kwa 40,000. Hebu tujiulize, chini ya pazia huwezi jua ni kitu gani kimeongezeka hapo. Kwa hiyo kwa udogo huu wa hii pesa au kwa ukubwa huu wa hii pesa kwa maisha ya sasa hivi, tujitafute, twende tukaipe support timu yetu. Naamini hakuna kitakachoharibika. Tunaenda Mwanza, tunatangaza ubingwa kibabe, alafu tunarudi Dar es Salaam kuja kukabidhiwa kombe letu. Asanteni sana.